Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kelele zao niliwaambia mimi CCM sitoki, nyinyi kaeni hapo hapo, kwa sababu hawa mafisadi CCM wapo, watoa rushwa ndani ya CCM wapo, wanaoleta shida wapo, lakini sihami, tunaowatetea ni Watanzania wanyonge. Ikafika kipindi watoa rushwa wakuu na mafisadi wakuu ndani ya CCM ambao wao leo mimi na marafiki kibao hapa. Marafiki oye! Mimi nataka mpaka nimalize hapa niwe na marafiki wengi kuliko Mzee Pinda. Mzee Pinda oye! Walikuwa wanasema Lowassa fisadi, walikuwa wanasema waseme. Lowassa akatoka, akajua hawa shida yao njaa tu, akawakumuta pochi kumu, hawakujielewa. Walikuwa na utaratibu wao mzuri wa jinsi ya kupata nani mgombea urais wa chama, wakaufuta. Nazungumza ukweli au uongo? Kila kitu wakasahau. Katika jeshi la polisi mimi nasikia kwamba kuna maafande ambao ni bingwa wa kufuga mbwa wa polisi. Kweli au si kweli? Sasa Lowassa sijui vipi, lakini nafikiri naye bingwa wa kufuga. Maana walikuwa wakali kama mbwa wa polisi, kuingia tu kumu pochi. Mmewasikia wanaongelea ufisadi tena? Magufuli anaongelea ufisadi, aongelei? Magufuli anaongelea rushwa, aongelei? Mbowe anaongelea rushwa, Mbowe anaongelea ufisadi. Mfugaji Lowassa kafika, kawapa mfupa wote kimya. Walikuwa wakali kweli, sasa hivi ni wapole kichizi. Kweli au si kweli? Unakumbuka walivyokuwa mwanzo, niigize nisiigize? Walikuwa kama mbwa wa polisi. Rushwa, rushwa. Sasa Lowassa akaingia, wamekuwa wapole, wanapendeza kuliko Miss Tanzania. Niigize nisiigize? Wakabadilika wakawa hivi sasa. Yule Lowassa si ndio alikuwa anamtukana? Wakawa hivi sasa. Mageuzi Lowassa. Lowassa mabadiliko. Mageuzi Lowassa. Lowassa mabadiliko na matumaini. Matumaini gani ya kutuibia? Ukonga oye! Yangu machache. Muda wote kutoka sasa mgeni rasmi atakaribishwa kwenu na utaratibu utaendelea. Mimi nipo na nyinyi, msifanye kosa. Siku itakapofika, ushindi tunao, lakini lazima twende kwenye vituo vya kupiga kura. Tumeelewana? Mpigieni kura Mwita Waitara. Mimi nitakuwa naye kwa siku zote za kampeni, kata kwa kata, huko nitaongea zaidi. Lakini leo muda sio rafiki kwetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ukonga oye! Mama mwenyekiti anataka kuniondoa, lakini nimtambulishe Mzee Pinda kidogo alafu nikae. Mzee Pinda maarufu, alikuwa waziri mkuu wetu, kweli au si kweli? Mwadilifu sana. Watu wachache sana waadilifu kama yeye. Mmoja namfahamu mwadilifu zaidi yake, lakini amefariki, Mzee Rashidi Mfaume Kawawa. Mzee Rashidi Mfaume Kawawa, Mzee Nyerere aliondoka kwenda kujenga chama, akaiacha serikali, akamwachia Mzee Rashidi Mfaume Kawawa kwa mwaka huu. Kurudi Mzee Rashidi Mfaume Kawawa akamrudishia serikali. Mimi si mwanawe Mzee Nyerere. Angekuja namwambia, kwani mzee chama kipo? Si kipo kule. Huku niko kwenye serikali, sasa imekuwaje? Lakini Mzee Rashidi Mfaume Kawawa, Mwenyezi Mungu airehemu roho yake mapema. Mzee Pinda kwa kifupi ni mwadilifu sana, na yeye ndio mgeni wetu rasmi. Sisi wa Tanzania, kama mtu anafuga fisi, sema huyu mchawi, kweli au Si kweli? Yule bwana mchawi usiku anatembea na fisi anaopanda kama farasi. Sasa mzee Pinda anafuga nyuki. Hapo vipi hapo? Mimi leo nilikuwa naomba Mungu mzee Pinda akija hapa asije kutusalimia na nyuki wake, tungehama wote hapa. Mzee Pinda, shikamoo. Nimeridhika sana kwamba wewe ndio mgeni rasmi, na kutokana na baraka zako na hakika mimi na Waitara utakapotuacha jimbo hili tutashinda kwa hiari ya Watanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, nisamehe nimekushika jezi.
CCM oye! Watawe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.